Umoja wa Ulaya warefusha vikwazo dhidi ya Russia kwa mwaka mmoja mwingine. Umoja wa Ulaya umetangaza kuwa umeamua kurefusha vikwazo dhidi ya Urusi kwa muda wa mwaka mmoja zaidi kutokana na kuendelea kwa vita nchini Ukraine na kile ilichokitaja ni kuendelea kukaliwa kwa mabavu baadhi ya maeneo ya Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la habari la Mehr, Umoja wa Ulaya umerefusha vikwazo vyake dhidi ya Russia kwa kisingizio cha kumbukumbu za mwaka mmoja wa vita vya Ukraine. Taarifa ya AU imesema vikwazo dhidi ya Russia viliwekwa ili kukabiliana na hatua ya Moscow ya kutambua uhuru wa majimbo yaliyojitenga huko Ukraine na kuongeza kuwa Umoja wa Ulaya unaendelea kuunga mkono mamlaka ya Ukraine ndani ya mipaka yake na hautambui kura zilizopigwa na maamuzi ya wananchi wa baadhi ya majimbo ya Ukraine kwa kujitenga na Kiev. Baadhi ya majimbo ya Ukraine ambayo yamechukizwa na viongozi wa nchi hiyo ya kujifanya vibaraka wa Magharibi yaliitisha kura ya kuwauliza wakazi wa majimbo hayo iwapo wanataka kubakia chini ya serikali ya Kiev au kujiunga na Urusi. Asilimia kubwa ya wakazi wa majimbo hayo walithibitisha kujiunga na Urusi kuliko kuwa vibaraka wa madola ya Magharibi. Lakini nchi za Ulaya na Marekani hazikufurahishwa na hatua hiyo ya kidemokrasia majimbo hayo ya Ukraine, na hadi leo wa Magharibi wanalaani kura hizo na hawatambui uhuru wa majimbo hayo. Madola hayo yameiwekea vikwazo vikali Urusi kwa kutumia haki yake ya kuheshimu maamuzi ya wakazi wa majimbo hayo ya Ukraine. Mwezi Oktoba 2022, Umoja wa Ulaya uliwekea Urusi vikwazo vikali mno kwa kile ilichodai kuwa shirikisho la Urusi limetoa majimbo ya Donetsk, Kherson, Luhansk na Zaporizhzhia kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa taarifa ya Umoja wa Ulaya, uamuzi huo wa kurefusha vikwazo dhidi ya Russia utaanza kutumika siku moja baada ya kuchapishwa katika jarida rasmi la Umoja wa Ulaya Alhamis ya Februari 23, 2023. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanadiplomasia wa ngazi za juu wa Urusi wanasema wasiwasi unaotolewa mara kwa mara na nchi za Magharibi katika vyombo vyao vya habari kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran sio zaidi ya machozi ya mamba, kwani suala hilo linaweza kutatuliwa kwa njia ya kidiplomasia. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika mashirika ya kimataifa huko Vienna, Mikhail Ulyanov, amesema vyombo vya habari vya Magharibi vimeamua kuchochea zaidi kadhia ya shughuli za nyuklia za Iran. Matamshi hayo yametokana na ripoti ya Jumapili ya shirika la habari la Kimarekani la Bloomberg iliyodai kuwa Iran imerutubisha madini ya uranium kwa asilimia 84, ikinukuu vyanzo viwili vya kidiplomasia ambavyo havikutajwa majina. Ripoti hiyo ilidai kuwa wakaguzi hao wa atomic walipata chembechembe za uranium iliyorutubishwa kwa kiwango cha juu katika mabomba yanayounganisha mashine pewa. Ulyanov alisema kuwa uvujaji huo katika vyombo vya habari ulikuja wakati muhimu kabla ya kikao cha bodi ya magavana wa wakala wa kimataifa wa nishati atomic, na hivyo uvujaji huo umefanyika kwa nia ya kuvuruga ziara ya mkuu wa atomic Rafael Grossi mjini Teheran. Mjumbe huyo wa Russia pia alisisitiza haja ya kurejeshwa kwa haraka kwa mapatano ya nyuklia ya Iran mwaka 2015 yaliyotekelezwa na Marekani yanayojulikana rasmi kama mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja JCPOA. Kupitia vyanzo vya Bloomberg, kiongozi huyo anasema msimamo wa kinafiki madola ya kimagharibi yanayoshiriki katika mazungumzo ya Vienna yenye lengo la kufufua JCPOA. Amesema pia iwapo makubaliano ya nyuklia yatafufuliwa, tatizo la urutubishaji wa uranium litatoweka lenyewe. Teherani haitakuwa na uwezo wa kuzalisha nyenzo zenye kiwango cha urutubishaji zaidi ya asilimia 3.67 kama ilivyokuwa kabla Marekani kujiondoa katika makubaliano hayo mwaka 2018. Anasema inashangaza kwamba pamoja na hayo wa Magharibi bila kuchoka na hadharani wanarudia wasiwasi wao juu ya upanuzi wa mpango wa nyuklia wa Iran. Suala hilo linaweza kutatuliwa kwa amani kidiplomasia bila makelele yasiyo ya lazima, vitisho na ulaghai. Kwa hivyo wasiwasi wanaotangaza mbele ya umma kwa kweli unafanana na machozi ya mamba. Iran ilithibitishia dunia kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa amani wa kutia saini makubaliano ya JCPOA na madola sita yenye nguvu duniani, yaani Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Russia na China mwaka 2015. Lakini Marekani ilivunja ahadi yake na kuchukua hatua ya upande mmoja ya kujiondoa katika mapatano hayo mwezi Mei 2018 na baadaye ikaiwekea Iran vikwazo na hivyo kuvuruga mapatano hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Urusi inasitisha ushiriki wake katika mkataba wa START 1, yani Strategic Arms Reduction Treaty, mkataba mkuu wa mwisho uliosalia wa kudhibiti silaha za nyuklia na Marekani. Rais Vladimir Putin alisema katika hotuba yake ya hali ya kitaifa kwa bunge la shirikisho siku ya Jumanne.
Kulingana naye, Moscow haijiondoi katika mkataba huo, lakini itarejea katika utekelezaji wake mara tu itakapoelewa jinsi maghala ya nyuklia ya Uingereza na Ufaransa yatazingatiwa. Kando na hayo, Urusi itajiandaa kwa majaribio ya nyuklia yanayowezekana, lakini haitakuwa ya kwanza kuyafanya. Katika hotuba yake iliyochukua muda wa saa 1 dakika 45, rais aliibua masuala kama vile operesheni maalum ya kijeshi. Katika hotuba yake iliyochukua muda wa saa 1 dakika 45, rais aliibua masuala kama vile operesheni maalum ya kijeshi. Alikosoa sera ya mataifa ya Magharibi na kutangaza hatua kadhaa mpya ya kijamii na kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuunda mfuko maalum wa kusaidia maveterani wa vitendo vya mapigano na mageuzi ya elimu. Kufuatia taarifa za hivi karibuni za NATO, Urusi inalazimika kusitisha ushiriki wake katika mapatano ya nyuklia. Narudia, Urusi haijiondoi kwenye mkataba, hapana, lakini inasimamia ushiriki wake, rais alisema. Urusi itarejea katika mkataba huo mara tu itakapoelewa jinsi maghala ya silaha sio tu ya Marekani bali pia mataifa mengine yenye nguvu ya nyuklia za NATO na Uingereza na Ufaransa yatazingatiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi na shirika la nishati ya nyuklia la serikali Rosatom wanapaswa kujiandaa kwa majaribio ya nyuklia ikiwa inahitaji, lakini Moscow haitakuwa ya kwanza kuyafanya. Kumbuka, Urusi ilianzisha operesheni yake maalum ya kijeshi kwa ajili ya kuwalinda watu katika ardhi zake za kihistoria na kuondoa tishio kutoka Ukraine. Moscow ilifanya kila juhudi kwa ajili ya suluhu ya amani, lakini hali tofauti kabisa ilipangwa nyuma yake na mataifa ya Magharibi yaliyohusika katika mazungumzo yanacheza na kete zilizojaa. Jukumu la matukio ya sasa liko kwa nchi za Magharibi ambazo zinajaribu kujiondoa kutoka Urusi, maeneo ya kihistoria ambayo yanaitwa Ukraine leo. Ni wao Magharibi ambao walianzisha vita na tulikuwa tunatumia nguvu kukomesha, rais alisema. Wasomi wa Magharibi wanatafuta kuleta ushindi wa kimkakati wa Urusi na wanapanga kugeuza mzozo wa ndani kuwa awamu ya makabiliano ya kimataifa na Moscow. Awamu ya makabiliano ya kimataifa na Moscow itajibu ipasavyo. Nchi za Magharibi haziwezi lakini kutambua kwamba haiwezekani kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita, kiongozi huyo wa Urusi alisema. Putin alionya kuwa usambazaji wa silaha kwa Kiev utasababisha athari. Kadiri mifumo ya Magharibi inavyoletwa Ukraine, ndivyo tunavyozidi kuwa mbali na mipaka yetu, tutalazimika kusukuma vitisho, Putin alisisitiza. Urusi inahitaji kuanzisha mfuko maalum wa serikali kwa ajili ya kutoa msaada kwa maveterani na familia za waliouawa katika operesheni hiyo maalum, rais huyo alisema, na kusema kila familia marehemu, kila mkongwe anapaswa kupangiwa mfanyakazi wa kijamii. Kwingineko, kamati ya jimbo la Urusi ya Duma kuhusu masuala ya kimataifa siku ya Jumatano imependekeza kwa bunge la chini kupitishwa kwa muswada wa kusimamisha ushiriki wa Urusi katika hatua za kupunguza zaidi silaha za kimkakati za kukera START, yani anza mpya. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliwasilisha hati hiyo kwa jimbo la Duma. Kwa mujibu wa mswada huo, mkataba mpya wa kuanza utasitishwa na uamuzi wa kurejeshwa kwa ushiriki wa Urusi katika mkataba huo utatolewa na rais wa Urusi. Sheria hiyo itaanza kutumika siku ya kuchapishwa kwake rasmi. Mkataba huo ni makubaliano kati ya Urusi na Marekani ambayo yanatoa fursa ya kupunguzwa kwa silaha za nyuklia za nchi zote mbili. Putin alitangaza uamuzi wake wa kusitisha ushiriki wa Urusi katika START, New START, katika hotuba yake ya hali ya kitaifa kwa bunge la shirikisho mnamo Jumanne. Rais alisisitiza kuwa Urusi haikujiondoa katika mkataba huo, lakini kabla ya kujadili kuendelea kwa kazi chini ya waraka huu, Urusi inapaswa kuelewa yenyewe jinsi New START ingezingatia sio tu ya Marekani lakini pia nyuklia zingine za NATO, mamlaka ya Uingereza na Ufaransa. Kwa upande wake, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilibainisha katika taarifa yake kwamba uamuzi wa Urusi wa kusitisha ushiriki wake katika New START ulibadilishwa na kutoa wito kwa Washington kuonyesha nia ya kisiasa na kufanya juhudi za nia njema kwa ajili ya kupungua kwa ujumla na kuundwa kwa masharti ya kurejeshwa kwa utendakazi kamili wa mkataba. Wizara hiyo pia ilisema licha ya uamuzi wa kusitisha START, New START, Urusi itaendelea kuzingatia viwango vyake vya idadi kwa muda wote wa uhalali wa mkataba huo. Kwa kuongezea, upande wa Urusi utaendelea kushiriki katika ubadilishanaji wa taarifa na Washington juu ya uzinduzi wa makombora ballistic ya mabara na makombora ya kurushwa kwa manowari kwa msingi wa makubaliano ya mwaka 1988 kati ya USSR na Marekani. Wizara ya Mambo ya Nje pia iliongeza kuwa Urusi inakusudia kufuatilia kwa karibu hatua zaidi za Marekani na washirika wake katika uwanja wa New START na katika uwanja wa usalama wa kimataifa na utulivu wa kimkakati kwa ujumla, na kuzichambua kuhusiana na uharibifu wa maslahi ya Urusi na hitaji la hatua za ziada kwa upande wa Moscow. Kwingineko, ulimwengu unakabiliwa na mzozo wa kimataifa ikiwa lengo la Washington ni kuishinda Moscow. Urusi itajilinda kwa njia yoyote ikiwa ni pamoja na silaha za nyuklia, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema.
Anasema ni dhahiri kwa mataifa yote yenye nguvu kwamba ikiwa Marekani inataka kuishinda Urusi, tunaelekea kwenye mzozo wa kimataifa. Iwapo Marekani inataka kuishinda Urusi, tuna haki ya kujilinda kwa silaha yoyote, ikiwa ni pamoja na aina ya nyuklia, aliandika kwenye kituo chake cha Telegram siku ya Jumatano. Medvedev alikariri kwamba siku moja kabla Rais Vladimir Putin alitoa hotuba yake ya hali ya kitaifa kwa bunge la shirikisho ambalo lilitangaza pamoja na mambo mengine kusimamishwa kwa ushiriki wa Urusi katika hatua za kupunguza zaidi silaha za kimkakati za kukera. Anasema uamuzi huu ulicheleweshwa kwa muda mrefu, niliuelekeza mwaka jana, mwanasiasa huyo alisema. Kwa mujibu wa tathmini yake, uamuzi huu ambao ulitokana na vita iliyotangazwa na Marekani na nchi nyingine za NATO dhidi ya Urusi utakuwa na mapinduzi makubwa kwa ulimwengu kwa ujumla na hasa kwa Washington. Anasema baada ya yote, hoja za uanzishwaji wa Marekani hadi sasa zimekuwa zifuatazo: tutaingilia mambo yako, tutasambaza silaha nyingi kwa serikali ya Kiev, tutafanya kazi kushinda Urusi, tutaweka kikomo na kukuangamiza. Lakini kimkakati, usalama ni mada tofauti, haihusiani na muktadha wa jumla wa uhusiano wa Marekani na Urusi. Ni karibu kama ng'ombe mtakatifu, Medvedev alibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Umoja wa Ulaya unaamini kwamba Urusi inapaswa kuzingatia majukumu yake chini ya mkataba mpya wa START na Marekani juu ya kupunguza silaha za kimkakati za kukera na kuruhusu ukaguzi wa Marekani unaotarajiwa na waraka huo, huduma ya nje ya AU ilisema katika taarifa. AU inatoa wito kwa Urusi kutimiza majukumu yake chini ya mkataba kwa kuwezesha ukaguzi mpya wa START kwenye eneo la Urusi na kushiriki katika chombo cha utekelezaji wa mkataba, tume ya ushauri ya nchi mbili ndani ya muda uliowekwa wa mkataba, waraka huo unasema. Msimu uliopita Urusi iliahirisha mkutano wa tume ya ushauri ya nchi mbili kwa muda usiojulikana. Pamoja na mambo mengine, tume inaweka tarehe za ukaguzi ujao. Huduma ya sera ya mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya ilionyesha masikitiko yake kuhusu uamuzi wa Urusi wa kusitisha ushiriki wake katika mkataba huo ambao kwa maoni yake unadhoofisha mfumo wa usalama wa Ulaya. Kwa kuongeza, mkataba kati ya Marekani na Urusi kuhusu hatua za kupunguza zaidi na kuweka kikomo cha silaha zinazoshambulia kimkakati ulitiwa saini mwaka 2010 na kuanza kutumika tarehe 5 Februari 2011. Lakini sasa Marekani ana haha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi hivi karibuni vitachukua makazi ya Berkhovka iliyoko kilomita 7 kutoka Artemovsk Bakhmut chini ya udhibiti kamili, mwanzilishi wa Wagner PMC Yevgeny Prigozhin amesema Jumatano. Anasema, ninaamini tutakupa habari njema za Berkhovka kuchukuliwa chini ya udhibiti hivi karibuni. Wapiganaji wa Wagner PMC wanasonga mbele, Prigozhin alisema, kulingana na kituo cha Telegram cha ofisi yake ya uandishi wa habari. Makazi ya Berkhovka iko kaskazini magharibi mwa Artemovsk, sio mbali na Paraskovievka ambayo Prigozhin iliripoti kuwa ilidhibitiwa mnamo Februari 17. Artemovsk ipo kwenye sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya DPR karibu na jiji kuu la Gorlovka na inafanya kazi kama sehemu muhimu moja ya vifaa kwa ajili ya kusambaza kundi la vikosi vya Kiukraine huko Donbas. Mapigano makali kwa jiji yanaendelea. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilishambulia eneo la kupelekwa kwa mamluki wa kigeni katika Jamhuri ya Watu Donetsk siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano. Anasema katika eneo la makazi ya Memrik katika Jamhuri ya Watu Donetsk, eneo la kupelekwa kwa muda la kitengo cha mamluki wa kigeni lilipigwa. Msemaji huyo alisema katika saa 24 zilizopita, wanajeshi wa makombora na mizinga ya kundi la vikosi vya Urusi vilishambulia vitengo 84 vya silaha za Kiukraine katika maeneo ya kurusha risasi, wafanyakazi na zana za kijeshi katika maeneo 113, jenerali huyo alisema. Vikosi vya Urusi pia vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi wa Kiukraine katika eneo la Kupiansk na kuharibu zaidi ya wanajeshi 40 wa adui katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni kwenye mwelekeo wa Kupiansk ambapo risasi na shughuli za nguvu za vitengo kutoka kwenye kikundi cha vita vya magharibi vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi wa adui kwa maeneo karibu na makazi ya Novosyolovskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Masyutovka katika mkoa wa Kharkov. Vile vile vikosi vya Urusi viliharibu nguvu kazi na vifaa vya adui wakati wa vita. Vikosi vya Urusi vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuwaondoa zaidi ya wanajeshi 135 wa maadui.
Wanajeshi wa Ukraine walipata takriban majeruhi 250 katika eneo la Donetsk katika siku iliyopita kutokana na mafanikio ya mashambulizi ya vikosi vya Urusi, Konashenkov anaripoti. Vile vile vikosi vya Urusi pia viliharibu magari matano ya kivita ya Ukraine na Hose D-20. Vikosi vya Urusi vimeondoa zaidi ya wanajeshi 60 wa Ukraine kwenye eneo la Donetsk huko kusini, na hiyo ilikuwa ni kwenye makazi ya Ugledar na Prechistovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya wananga vya Urusi pia vilipiga warsha katika mji wa Sumi ambayo ilitengenezwa na choka nzito na risasi za jeshi la Ukraine. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeharibu roketi 9 za HIMARS na ndege 10 za anga zisizo na rubani za Ukraine. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Krasnorechenskoye, Rubezhnoye, Pshenichoe, Kremenaya, Chervonopopovka na Zalimad katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Nikolskoye na Vladimirovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Tokarevka katika mkoa wa Kharkov. Msemaji huyo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanaume wawili walilazwa hospitalini baada ya maduka huko Shebekino katika mkoa wa Belgorod kushambuliwa kwa makombora, Gavana Vyacheslav Gladkov alisema kwenye kituo chake cha Telegraph Jumatano. Anasema mtu mwingine alijeruhiwa amepelekwa katika hospitali ya wilaya ya Kati. Mtu aliye na mtikisiko, majeraha yake ni ya wastani, Gladkov alisema. Hapo awali iliripotiwa kuwa mtu mmoja tu ndiye aliyejeruhiwa. Mwanaume mmoja aliyekuwa na majeraha ya makombora aliletwa katika hospitali ya wilaya ya Kati akiwa katika hali mbaya. Moto ulizuka katika duka hilo baada ya makombora hayo, lakini tayari umezimwa na wazimamoto wanapunguza muundo na maji. Makombora ya Kiukraine ya wilaya ya jiji la Shebekino hufanywa mara kwa mara. Siku ya Jumatatu, vikosi vya Ukraine vilishambulia kwa makombora makazi ya Novaya Tavolzhanka na kuharibu eneo la maegesho na jengo la kiwanda cha kuku. Mwanamke mmoja aliuawa na mwanaume kujeruhiwa katika shambulio hilo. Siku ya Jumapili, msichana wa umri wa miaka 12 alikufa katika shambulio la makazi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya jeshi la Ukraine vinavyopigana huko Artemovsk panakoitwa Bakhmut, Ukraine, vinatumia eneo la biashara kubwa ya viwanda kuhifadhi silaha zao, vifaa na wafanyakazi. Wanamgambo wa Lugansk People's Republic, kanali wa wanamgambo wa Lugansk People's Republic Andrei Marochko ambaye ni mstaafu anasema kulingana na data ya kijasusi ya Urusi, jeshi la Ukraine linatumia eneo la viwanda la biashara ya Artemovsk kuhifadhi silaha zake na vifaa vya kijeshi na pia kuweka wafanyakazi wake hapo. Wanajeshi wa Ukraine kwa hivyo wanajaribu kuzuia kusonga mbele kwa vikosi vya Urusi, Marochko alisema. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin alisema mnamo Februari 21 kwamba vikosi vya Urusi vinasonga mbele katika maeneo yote ya mstari wa mbele. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinajiandaa kugeuza mkoa wa Snigirevka kuwa eneo lenye ngome na kuwaambia wakazi wa eneo hilo kuondoka katika wilaya hiyo, mkuu wa utawala wa eneo hilo amesema. Anasema hali ya kupendeza sasa inajitokeza katika wilaya ya Snigirevka ya Kherson, amesema. Kwa upande mmoja wanajiandaa kugeuza Snigirevka kuwa eneo lenye ngome na kwa upande mwingine wanawaonya wakazi wa eneo hilo, ondokeni hapa watu. Kwa maneno yake, maafisa wa kijeshi na usalama wa Ukraine wanafahamu kikamilifu kwamba raia ni bora kukaa nje. Hali ziko karibu na hofu huko. Hapo awali Barbashov alisema kwamba mizinga inawekwa katika jiji na migodi inawekwa kwenye mashamba na barabara zinazozunguka mstari wa pili wa ulinzi wa Ukraine utaendesha kando ya ukingo wa kulia wa mto Ingulets. Jiji la Snigirevka na kijiji cha Alexandrovka katika mkoa wa Nikolaev ulio kwenye ukingo wa kulia wa mto Dnieper zilijumuishwa katika mkoa wa Kherson wa Urusi mnamo Septemba 21, 2022. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić amesema hotuba iliyotolewa na viongozi wa Urusi na Marekani siku ya Jumanne zinathibitisha kwamba ulimwengu unaendelea kusonga mbele katika njia ya kuongezeka. Anasema kwa Rais Putin ukweli uko upande wake, kwa upande wa Urusi, kwa Rais Biden Ukraine ni mahali ambapo Urusi haipaswi kuruhusiwa kushinda. Kiongozi wa Serbia aliambia TV Pink Jumanne usiku. Unaposikia yote na unapomaanisha, ni wazi kuwa tunaelekea katika upanuzi wa mzozo na kuongezeka kwake zaidi. Kwa maneno yake, marais wote wawili walionyesha tabia yao ya kutokubaliana na azma ya kurekebisha dhuluma. Baada ya kushiriki katika mkutano wa usalama wa Munich, kiongozi huyo wa Serbia alionyesha mashaka makubwa juu ya uwezekano wa kupatikana kwa amani katika kipindi cha karibu. Alisema mzozo wa Ukraine utazidi kuwa mbaya zaidi, ukiongezeka na kupanuka na hatimaye kutoka nje ya udhibiti. Ni kwambie hivi, hatujamaliza.
Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.